Kitendo hichi cha kutia saini kinathibitisha umoja na mshikamano na uhusiano wa kihistoria uliokuwa nao nchi yetu na nchi ya China. Kama sote tunavyofahamu kuwa China ni marafiki zetu wa muda mrefu na tuna mashirikiano nao katika mambo mengi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya China kupitia wizara zake zinazoshughulikia utamaduni na mambo ya kale ziliana saini makubaliano ya kushirikiana katika masuala mbalimbali yakiwemo kubadilishana wataalamu wa tamaduni. Tukio hilo limefanyika katika ofisi za Wizara ya Habari na Mambo ya Kale na kutiliana saini baina ya Katibu Mkuu Wizara ya Habari ya Mambo ya Kale Bi Khadija Bakari Juma kwa upande wa Zanzibar na Bwana Liu Zhu, naibu waziri wa mambo ya kale wa China, na kushuhudiwa na viongozi mbalimbali kutoka pande hizo mbili.
Mkataba huu ambao leo tutatia saini, lengo lake ni kubadilishana uzoefu katika mambo ya kihistoria, namna ya kuhifadhi maeneo ya kihistoria na namna ya kuweka uzuri mpangilio wa makumbusho katika makumbusho zetu na pamoja na maeneo mengine ya kihistoria.
Naye naibu waziri wa mambo ya kale wa China Bwana Liu Zhu amesema amefurahishwa kuona Mji Mkongwe upo katika urithi wa dunia na kwamba wanatarajia kudumisha tamaduni za nchi hizo mbili.
说包括着文化遗产领域的主要方面。
Madhumuni yetu kubwa ni kujenga uhusiano na kuanzisha uhusiano na ushirikiano wetu baina ya serikali ya China na serikali ya Zanzibar. Tumeshatia saini makubaliano ya urithi wa kiutamaduni na makubaliano hayo ni ya kwanza ya kuanzisha uhusiano wetu katika sekta ya urithi wa kiutamaduni katika historia ya uhusiano baina ya China na Tanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa makumbusho ya Zanzibar Salim Kitwana Sururu ametoa wito kwa wafanyakazi wa wizara na kuhakikisha wanapata elimu zaidi ili waweze kunufaika zaidi.
Kuhusu mkataba huu mpya, kwanza ni mambo mawili. Kuhusu suala la njia za hariri hizo alizosema za baharini, ni tuwe makini kwanza, tupeleke watu wetu wasome, halafu ndio waje waanze kufanya huo utafiti wa mambo ya bahari, kwa sababu Wachina ni wajanja sana. Kwa hivyo lazima tuwe na si makini sana, hasa sasa katika utafiti wa baharini. La pili ni kwamba na Wazanzibari wenyewe nao wachangamke kupata mafunzo na kupata utaalamu wa hii kozi tunayokwenda kujifunza nayo.
China imekuwa mstari wa mbele katika ushirikiano wa Tanzania ikilinganishwa na nchi nyingine barani Asia tangu kipindi cha uongozi wa hayati wa baba wa taifa hilo Mao Zedong.